Daniel, wewe ndo chanzo. Shenzi.
Mimba au nyumba?
Daniel na mimba, acha masiala.
Bahati ya nguruwe kuchimba mwogo bila jembe. We njoo. Unaendesha mambo kinyume na kanuni.
Kishandu, imekuwaje?
Acha tu rafiki yangu.
Niache vipi?
Matatizo.
Matatizo?
Tatizo ni mjomba.
Mjomba amefanyaje?
Sikia nikwambie rafiki yangu. Hichi nitakachokuelezea hapa, naomba yani unisikilize kwa umakini.
Sawa Kishandu, shakuelewa.
Si umeelewa? Unajua sisi katika familia yetu tumezaliwa watu hao watatu. Sawa? Kuna dada, kuna kaka yetu ambaye mkubwa, alafu na mjomba wa mwisho.
Julius. Julius.
Ah, dada vipi?
Vipi?
Ah, kweli.
Muda wote nagonga rafiki yangu tena.
Ah, mimi kwa kupiga mswaki wewe.
Haujalala leo ndani, maana mambo yako na rafiki yangu na mambo mengi sana ujue.
Mimi nimelala ndani humo humo mimi kama
Dada na karudi hapo.
sister sijui niliangalia chumbani kwake.
Wewe unapenda kunipa wakati mgumu sana. Msione leo mimi niko mzima, nitakuja kupata matatizo, nitafika kipindi nategemeeni nyinyi. Usha unakuwa ujue.
Kwani blaza mimi nimefanya nini hapa kikubwa?
Julius siona kuwa.
Ah, blaza. Nita unisalimia unisema. Blaza sometimes unapenda kuongea.
Haya. Basi mimi siongee na wewe. Ila mimi nakwambiaje? Mimi natoka.
Fresh.
Naelekea zangu kwenye mishemishe zangu.
Fresh.
Huyo dadako akija
Mimi sina hela chai sasa. Mimi hapa yeye sijatoka kabisa, si unajua nimeamka sasa.
ndio hicho tatizo lako. Ndio nakwambia wewe unalinga, mimi mzima. Nitakuja kufa au nitakuja kupata matatizo alafu matokeo yake nitakuja kupata shida, mimi nakwambia.
Asante. Fresh brother, asante.
Haya basi. Baadaye basi.
Haya poa, nikuwekee msosi.
Leo nitachelewa kidogo.
Haya baridi poa, mimi niko nyuma hivi napiga piga mswaki basi.
Ah, haina shida.
Haya poa.
Nipe cha Arusha nipate ngada mpaka kule Molo niende.
Charusha wapi cha moto?
Bangi naye 200 tu mnaanza kupiga kelele.
Cha Molo, jua cha Arusha. Ah, ila mwanangu cha ukweli.
Umeona?
Cha ukweli lakini.
Mimi nataka kali ujue hapa zamana, afu nataka nani? Mimi nataka vitu vya maana.
Nyota hizi bange za mvua hizi, mimi ndo nakwambia.
Bangi za mvua vipi? Sema mwanangu unayumba.
Baridi changu sema nini za Arusha siziko.
Fresh. Ah, mimi sina kueleza hii hapa ile kule.
Ya. Basi fanya kama kijatokea kitu basi.
Ah, anayumba.
Nikulete na kausha hii hapa.
Baridi basi hamna noma, mimi nimetulia.
Ile kule, ile kule, hii huku.
Hii hapa. Hii. Una like ya?
Wow.
Mind hapo.
Kwa sister vipi? Kwa napita tu huko ndio unapita sehemu za watu saa nyingine inakuwaje?
Oya oya. Oya. Njoo hapa. Njoo. Oya so. Mpe simu yake. Mpe simu yake. Mpe simu yake.
Tulia mwanangu, kausha mwanangu.
Njoo. Mpe simu yake. Mpe simu yake.
Simu hapa changu sio kwa.
Wewe unaona kupamba.
Kishandu unajua unataka tabia yesu unajua maskani.
Kishandu tulia basi. Tulia. Sema mnayumba na kusema nyewe mnayumba.
Sasa tunayumba unajua wewe.
Wewe, tulia.
Wewe wewe
Oya, oya.
Tulia. Wewe usiniambie nitembee. Usiniambie tutembee.
Kishandu tulia.
mwanangu Kishandu Kishandu Kishandu.
Ha! Ha! Ha!
Shani mwanangu, tembea.
Utafanya nini?
Kishandu tulia.
Baridi tu.
Tulia,
Utafanya nini?
Baridi tu bebe.
tulia basi.
Ha!
Oya go, tulia.
Utafanya nini?
Show show.
Wewe hii.
Tulia bwana.
Wa mwanangu Kishandu wewe.
Oya.
Oya, Shandu, mwanangu.
Kishandu tulia. Oya, oya, tulia.
Nini mnafuta nini kwa mfano gani? Watu zingoa mwanangu unajua.
Oh, sogea. Sogea. Sogea.
Nini?
Sogea. Sogea kisha.
Wewe unajua mimi huyu nimepata wapi au unataka sasa wewe
Umepata vipi mwanangu? Baridi mwanangu.
Wewe tulia.
Wewe nini?
Oja njoo. Oja.
Wewe mwanangu.
Oya, oya, mimi.
Wewe
Oya.
oya.
Na sogea ni muwe mtu. Sogea ni muwe mtu.
Umeona?
Sogea ni muwe mtu. Wewe tulia. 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 Nakuua. Tulia.
Oya, tulia, oya mwache.
Tulia.
Oya nini?
Tulia.
Oya Kishandu tulia basi. Oya Kishandu, Kishandu, Kishandu.
Tulia.
Tulia. Tulia mwanangu, tulia Kishandu. Muona nyota? Nyota muona?
Mnaleta dharau. Anasema mnaleta dharau au si?
Nikwambia kicha. Nikwambia unatuletea mtu maskani.
Nashika si bakora au si?
Nikwambia unatuletea mtu maskani, umeona? Unatuletea mtu maskani, miayusha ujue kicha wangu ujue. Mimi nakwambia.
Oya.
Ujue Kishandu.
Ni maskini miskari.
Kishandu.
Oya, nyota. Utakuja naomu.
Tembea bwana.
Wewe. Hivi mara ngapi mimi nakwambia mavazi yako?
Lakini
Mara ngapi nakwambia mavazi yako?
Oya, brother. Sister. Kuna tatizo gani?
kaka anazingua.
Oya, sister, huyu hapa.
Nazingua mimi. Ila kaeni makini nakwambieni ukweli.
Oya, brother, kuna nini?
Umri wangu au mwili wangu ulikuwa mdogo mdogo.
Kuna issue gani wewe niambie mimi?
Angalia mavazi aliyovaa dada yako haya.
Mavazi gani hebu nione yepi?
Hayo unaona kavaa mavazi sahihi?
Brother, mimi nitaongea naye. Twenzetu sister bana.
Wewe ndo unampa jeuri. Wewe ndo unampa kiburi.
Twenzetu sister bana.
Mnashindwa kuniheshimu mimi kama kujua kaka yenu.
Huyu akiongea usizingua.
Si ndio manake?
Taongea naye mimi.
Hivyo wazazi wenu wangekuwepo mkifanya kama hivyo.
Wewe twenzetu bwana, achana naye.
Hivi baba yako au mama yako angekuwepo mkivaa kama mavazi kama hayo? Na nani anaweza akakaa na watoto kama nyinyi mnakuwa majeuri? Mimi sipendi kabisa. Kwa nini unapenda kunidharau? Haina shida. Nyie endeleeni kunidharau, lakini mimi ndo kaka yenu na mimi ndo nilikuleeni nyinyi mpaka mmefikia hapo. Leo mnafika kunidharau mimi au kwa sababu sina kitu? Haina shida. Endeleeni na maisha yenu. Julius mdogo wangu, leo nafikia kwa kunidharau. Unaona bora kiatu chako kuvaa na kutaka kuondoka kuliko kunisikiza mimi maneno yangu na kukwambia. Maneno yangu ya busara, maneno yangu yenye msingi. Utakuja kunikumbuka Julius. Au marafiki zako ambao unajiunga nao. Julius. Julius, jina alilokupa mama yako sasa linadharaulika, linasahaulika. Linajulikana jina la Kishandu. Ndugu yangu, hii dunia. Hii dunia.
Sasa napenda kuongea.
Sawa, mimi napenda kuongea lakini natetea maisha yako. Kwa nini sitetee maisha yako? Bila kutetea maisha yako natetea nani? Umefikia kwako kunidharau mimi na kuchukua jukumu lako la kuinuka na kuondoka. Hivi angekuwa babako au mama yako ungemdharau? Eh? Kuna mtu mwingine akutetea maisha yako? Mimi ndo najua tatizo lako wewe, najua shida zako wewe.
Bila mimi nani atatambua? Kitachokukuta usije kunilaumu. Ila kumbuka hii dunia mdogo wangu. Hii dunia ndio nakwambia kabisa.
Mkubwa, shikamoo. Nyota. Oya wewe.
Wewe.
Oya mkali wa wana.
Wewe.
Nyota.
Unisikie au?
Ah, mkubwa.
Wewe ndio ulivyofunzwa na wazazi wako hivyo kuja kupiga makelele kwenye nyumba za watu, si ndio?
Oya, Nyota. Oya bi mkubwa, nyota yupo.
Nyota hayupo.
Tuna michongo ya maana bi mkubwa. Ah.
Nimeshakwambia nyota hayupo. Wewe vipi?
Oya, wewe mshikaji.
Wewe usikii?
Ah. Bi mkubwa.
Usikii?
Unanipiga?
Nimeshakwambia nyota hayupo.
Unanipiga mimi kibao. Oya, wewe nyota wewe. Ah.
Nimekwambia usikii wewe.
Wewe nyota.
Nimekwambia usikii.
Tunaishi ya maana bi mkubwa, mchongo kutengeneza pesa.
Ondoka bwana.
Sema ah.
Ondoka bwana.
Oya.
Au wewe ndo unayemfunza mwanangu mambo ya upumbavu?
Oya nyota, uje maskani basi.
Eh? Kumbe wewe ndo unayemfunza mwanangu eh?
Oya. Uje maskani.
Nimeshakwambia huu mguu uliokuleta hapa ndio utakao kuondoa kwenda nyumbani na usirudi hapa tena.
Sema bi mkubwa. Mwambie nyota basi. Mwambie nyota mimi niko maskani.
Hakuna, nenda.
Sema nyinyi bi mkubwa mnataka mtu aongee, waonekane vijana.
Hebu ondoka, nenda.
Kama wazee kama wewe.
Nenda bwana.
Ah.
Wewe ndio unayemfundisha mwanangu nyota.
Ah. Sema ingekuwa kitambo bi mkubwa hivi wewe. Ningekuonyesha. Sema kwa sababu ya mshikaji wangu nyota. Oya! Maskani basi.
Nimeshakwambia yupo, ondoka.
Maskani. Ah.
Kwenda huko. Wewe ndio unayemfundisha mwanangu nyota wewe.
Oya maskani.
Nyota mwanangu. Nimekuita hapa. Nachotaka kukwambia. Kaja rafiki yako hapa anakuita. Nyota, nyota. Sijui ndo mvuta bangi mwenyewe mwenzio, sijui ndo mwizi mwenzako, mimi hata sielewi. Kila siku nakukanya mwanangu. Usizoeane na watu ambao wavuta bangi wala wezi. Umenielewa? Watu wanasema hivi, asiyefunzwa na wazazi wake atafunzwa na ulimwengu. Achana na huyo sijui Kishandu sijui nani.
Mama.
Fuata maisha yako.
Mimi Kishandu rafiki yangu tu, Kishandu rafiki yangu.
Ah? Kishandu rafiki yako. Mvuta bangi mwenzio, mwizi mwenzio. Sasa nakwambia usiponisikia mimi mama yako, angalia maisha yako, fanya kazi upate pesa. Si ufanye kazi ya kwenda kupora watu kule na wenzako. Mwenzako yule sijui Kishandu kaja hapa anapiga makelele na kuita anafanyaje sijui mpaka ananipokea anataka kunipiga rafiki yako.
Na Kishandu hawezi kufanya hivyo bwana mama. Ni yule rafiki yangu, mimi namwamini. Kishandu hawezi akafanya mambo kama hayo unaoniambia.
Sasa ina maana mimi unanipinga mama yako au?
Sio kwamba nakupinga mama, ila tu nakwambia kwamba Kishandu kama Kishandu ninavyomjua mimi hawezi akafanya vitu kama hivyo.
Sasa ndio nimeshakwambia. Upinge, usipinge, lakini ndio hivyo, ukweli ndio huo niliokuambia. Sasa ninachokwambia hivi, mimi sitaki ujihusishe na mambo ya uvuta bangi, wizi. Fanya kazi upate pesa yako, la sivyo maisha yako yako hatarini. Utakufa nyota mwanangu. Utaniachia ukiwa mimi nakutegemea wewe.
Mama, sasa mambo gani mama bwana wewe?
Ndio nimeshakwambia hivyo.
Sasa mimi nitakufa vipi bwana?
Kwani mtu akiwa naiba anakamatwa anapigwa, matokeo yake nini? Sikufa. Sasa nimeshakwambia hivyo. Achana na mambo hayo. Achana na vikundi vya nani hivi vya wajambazi. Achana navyo. Acha kuvuta bangi. Kila siku hapa nakwambia, nakupigia kelele mwanangu. Acha kuvuta bangi, acha wizi. Unisikii. Ila hili onyo ndo la mwisho ili nalokupa. Ili na kukanya ni mara ya mwanzo na mwisho, sirudii tena. Umenielewa mwanangu Nyota?
Nimekuelewa.
Sasa angalia mbele, usiangalie nyuma ulikotoka. Kama macho yako unavyoenda uyaangalia mbele, hayaangalii nyuma, ni sawa na maisha yako utakayokwenda unayapeleka hivyo hivyo, unaangalia.
Sawa mwanangu?
Sawa.
Wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Mama, mimi nishakuelewa mama.
Sawa, mimi nimeshakwambia, ndio hilo nililokuitia kukwambia. Sina mengine zaidi ya hapo, nimekuita kukukanya, kukwambia hivyo kwa sababu rafiki yako alikuja hapa na nipigia makelele. Sasa wewe umepinga, haya mimi nakuachia. Kama umenipinga family life, mimi nakuachia, ila mimi naumia roho yangu, ndio maana nakwambia nakukanya. Tumemaliza nafikiri. Mimi naendelea na mambo yangu.
Sawa.
Nilikuwa nafanya fanya mambo yangu huko, nikapike chai tunywe basi. Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya, mimi naenda.
Kisha.
Baba la baba.
Oya oya. Godi godi.
Oya kama kawa.
Kama
Oya nyota.
Oya oya. Kama kapa shoga.
Ah, mama la mama. Fresh.
Nyota.
Oya godi godi. Oya.
Nyota hii. Mwanangu unayumba sana unachelewa.
Sema umeyumba.
Niomba nini?
Eh. Wewe sio kumtolea namba bi mkubwa nyumbani. Wewe unaenda nyumbani mwanangu anamtolea bi mkubwa namba, wewe akumtolea bi mkubwa namba.
Kishandu.
Eh! Sio panic, mtu mwenyewe anayumba bwana. Huyu mwanangu mwenyewe hapa anayumba.
Yaani mimi
Eh, sasa utafanyaje? Wewe kumtolea bi mkubwa namba mwanangu, mimi mwanangu mwenyewe anaweza kumtolea bi mkubwa namba kisha.
Kishandu huyo mwanao bwana. Michongo gani
Mimi sipendi dharau hizo mwanangu. Hapo mimi mwanangu mwenyewe sema anaweza kumtolea namba bi mkubwa anatolea vipi? Kwa hiyo kayumba, kayumba.
Oya, nyinyi mnamuelewa huyu?
Sio namuelewa huyu kayumba mwanangu.
Wapi? Wapi? Twende wapi?
Nyota! Nyota! Shandu! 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 Shandu!
Nyota. Huyu kaka huyu. Kaelekea wapi?
Kapanda kwenye gari ile.
Nyota.
Oya oya oya.
Chukua pikipiki taraka tuwahi hospitali.
Fresh fresh.
Tuondoke, tuondoke. Chukua pikipiki. Shikamoo.
Semaje?
Mimi nimekuja na shida. Na shida mjomba wangu.
Shida gani? Hebu sema kwa sauti mimi nikuelewe, unanipotezea muda wangu, mimi nataka kuwahi shughuli zangu bwana.
Kaka amegongwa na gari. Kaka amegongwa na gari mjomba wangu.
Kwa hiyo
Mimi sina pesa, nimejitahidi kupambana lakini sina pesa mjomba wangu. Naomba unisaidie.
wewe, mimi nadhani akili yako hauitumii vizuri wewe. Mimi kama mjomba wako, mama yako alipofariki, toka alipofariki ushawahi kufika hapa?
Kwa kosa langu mimi kuja hapa mjomba.
Sasa ushirikiano wa mimi na wewe uko wapi?
Kaka anaumwa.
Wewe usinipangie mimi kukusikiliza. Ya, sema unachotaka kusema. Amefanyaje?
Ni shida na pesa. Na kama milioni 5. Ikipatikana hiyo inatosha sana.
Mimi nadhani ujomba mimi na wewe umeishia pale dadangu alipofariki. Sidhani kama kuna ujomba mimi na wewe. Alafu sipendi huo unakuja hapa, sawa? Sitaki uje hapa. Nenda zako. Nimekwambia sitaki.
Shetani mkubwa wewe. Na ukienda huko mwambie kaka yako kwamba mjomba amekataa ujomba na sisi. Kukumbuka kama ningekukumbuka kama ungefanya kama alivyokuachia maadili mama yako.
Sawa, utanikumbuka. Sawa. Mimi nina matatizo, na nishakwambia mimi nina matatizo mjomba.
Wewe umefuata maadili.
Mimi si nimekwambia nina matatizo.
Nenda zako kule.
Mimi si nimekwambia nina matatizo.
Nakwambia ondoka hapa, sikutaki ujomba na wewe.
Kwa hiyo sio ndugu yangu, au sio?
Mimi toka hapa. Sitaki.
Sio ndugu yangu nakuuliza.
Nakwambia toka kijana, usinizoee. Mimi nimekukatalia ujomba, sitaki. Sitaki ujomba na wewe. Na ukamwambie huyo kaka.
Wewe endelea na maisha yako.
Wewe shetani, wewe nenda zako wewe.
Endelea na maisha yako mjomba. Wewe si umeamua kunipiga na kunikataa sisi familia yetu.
Ndio nenda.
Unapika nini sisi?
Ah, tunajua mida hii imeshafika.
Ndio.
Eh. Tunakoroga koroga tu.
Leo dagaa au leo nini? Au kisamvu?
Eh?
Dagaa.
Hilo hilo naongea.
Da kisamvu bwana, kisamvu kwa ubwabwa. Safi.
Ah, unapenda vitu vitamu wewe.
Sema nini sister?
Eh.
Mimi kuna jambo nilikuwa naomba nikueleze. Nitaka nikufiche lakini kaona nitakuwa siko sahihi.
Mm.
Sawa. Mjomba kazingua. Yaani mjomba kazingua. Unaelewa?
Kazungumza.
Mimi nimetoka hapa baada ya matatizo ya kaka yale. Nikasema katika pitapita ngoja nifike nikamwambie mjomba kwamba nini? Kaka amepata matatizo. Lakini huwezi amini, yaani ameikana na ameikataa kabisa hii familia na ameniita mimi shetani.
Kwa mjomba akishafikia hapo.
Yaani sister, sikia nikwambie. Haya maisha kama yeye kashafikiria kaamua hivyo fresh. Ila mimi nachotaka nikuhakikishie kitu kimoja. Wewe dada yangu, kaka, yani hakuna mtu yoyote kunyanyua mguu wake hapa kwenda kwa mjomba. Si umeelewa?
Lakini Julius, kwa nini mjomba akabadilika sana akawa kama kinyonga?
Ndio.
Unajua kuwa hivyo? Fadhali anaendelea vizuri.
Yaani kuna wakati sister nikikuangalia maisha tunayoishi sio.
Haya yote ni mafunzo. Na laiti wazazi wetu wangekuwepo, haya yote yasingetokea. Na ndio maana familia nyingi zinakuwa tofauti. Unakuta watu wanafarakana, wanaenda wanako pasipo siku. Yote yataisha hayo, Julius. Hivi Julius, yaani hapo hamna jinsi. Ubaya ubaya, mimi niko pamoja na wewe.
Iya. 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 Unalaki. Sikia nikwambie.
Fresh. Ehe.
Haya maisha si tunaishi. Kwani tangia hapo yeye alikuwa anatupa nini sisi?
Ndio hapo.
Mimi nakuhakikishia. Si unanikubali? Yaani ile kiwinji winji.
Sana tu. Sana. We tena.
Hii hapa. Hii. Una like toa kitu msistemi.
Hamna shida.
Au sio?
Ila yule
Lakini kuhakikishia kitu kimoja. Tuishi maisha yetu sisi wenyewe.
fresh.
Sawa? Alafu tuangalie kitu gani kitatokea. Sawa? Angekuwa kaka sasa hivi, angekuwa anamtetea, si unamjua kaka?
Ah, yule si mzee huruma.
Sasa hapa ndo aelewe kabisa. Yaani mimi nimechoka. Yaani mimi nimechoka, inaniuma. Yaani hapo unapoona mimi inaniuma. Yaani sister inaniuma.
Lazima yume.
Na sasa ninapomfikiria mama, sitaki sana yaani kufikiria sana.
Julius.
Lakini nikuhakikishie ni hivi. Sawa? Ni hivi.
Ila kiukweli roho inauma sana. Hasa tukikumbuka wazazi wetu.
Ndio.
Kwa sababu sio maisha yetu tunaishi sasa hivi. Kama mjomba ikishafikia hatua hii, ubaya ubaya tu.
Ndio.
Na yote ni sababu yake.
Yaani hapo mimi ndo napokukubali wewe sister, ndio.
Sio kaka, kaka ana roho ya huruma sana. Yaani huruma, huruma mpaka lini? Yaani mtu unamfanyia huruma afu unakufa huku unajiona. Never. Yaani haiwezekani. Yaani hapo litakalo na liwe.
Subiri tupige kitu chetu cha dagaa hapa na ugali wetu.
Toa. Sema tuchukue hii. Tuchukue tuweke. Hii hapa sister. Mimi nakukubali, no, yani ile maamuzi yako yani hapo hapo yani ile ngingi, yani ile ngangangi. Umeona?
Noma noma tu hapa.
Hii hapa. Hii hapa. Toa kitu sasa. Toa tupike ugali au tupike nini wali?
Ah, ugali.
Ugali.
Ugali wa dagaa.
Sasa safi. Kitu pia. Vipi lakini kaka unaendelea? Oya, mambo vipi? Shwari? Poa poa. Nipo maskani bwana, sio nyumbani, ukiwa nyumbani bwana kazi. Poa.
Oya oya oya, Kishandu. Hii hapa.
Nakwaje? Hii hapa.
Ile kule, hii huku.
Hii hapa. Hii.
Nywe. Right go.
Nakwaje?
Gudi gudi.
Kama kawa.
Kiwinji winji mwanangu.
Fresh niambie.
Harakati vipi?
Karibu mshikaji wangu.
Da, fresh mwanangu.
Karibu sio rekebishia msosi blaza.
Haina noma, haina noma damu yangu. Au sio? Da, bwana fresh.
Nakwaje? Una mchongo au?
Da, bwana, unajua tena harakati zetu.
Hii hapa.
Ile kule, hii huku.
Hii hapa.
Da, da fresh.
Niambie. Kama kawa.
Kama kawaida. Da, fresh bwana, nimekuja hapa vipi blaza yupo?
Blaza.
Eh.
Sasa hivi amepumzika kidogo. Ila anaendelea vizuri kwa sababu hata ule mguu wake kulalamika ile kama mwanzo haipo tena.
Eh. Au sio? Da.
Yaani nashukuru mwanangu.
Fresh damu yangu, wewe unajua?
Hii hapa. Ila sema nini?
Eh.
Nataka nishughulikie kwa sababu ule mguu inatakiwa hela. Alafu mazingira mwanangu mimi hela sina. Si unajua? Maisha yetu yenyewe si unajua. Hapa ndio namrekebishia msosi hapa nini nimpelekea kale. Kwa kimazingira nini mimi nimeyumba sasa hivi mshikaji wangu. Ila vipi mkubwa jambo lakini ndio.
Sisi tutapambana. Sasa ushajua kwa sababu mwanangu bi mkubwa ipo mbele yani. Eh, ngai ngai, unajua?
Sijatokea huko kitambo mwanangu, nataka nipite hivi nitokee kitambo.
Ndio hivyo naye mwanangu, mimi nashangaa mbona damu yangu siku hizi simuoni. Ile muda unajua? Hata lisaa tu mwanangu sipokuona kwa miayusho.
Vipi lakini shwari?
Da fresh.
Harakati.
Good good.
Sikia nikwambie mwanangu. Ni mwanangu issue wewe unavuta bangi pale maskani. Mimi naona kama sasa hivi tuachane nayo mipango. Kwa sababu mimi naona maisha yenyewe sasa hivi blaza ndio kama vile. Afu yeye ndio ile masuala ya mishemishe nini barabarani, mishe zake tunajua za kufagia zile. Sasa hivi kasimama kwa sababu anaumwa. Kwa kimazingira mimi hela sina, afu inatakiwa hela. Na yeye vile mguu wake kama unavyoona inatakiwa hela mshikaji wangu. Mimi nakwambia ukweli, ndio maana wewe mwanangu ila mimi
Shasoma. Sikia sasa, ngoja kupange, ngoja kupange. Mazingira yale pale ya bangi, bangi ujue bangi ipo vizuri. Kwanza inamtia mtu motisha, ushafahamu. Eh. Bangi kama bangi yani inamtia mtu yani kiwinji winji, unajua?
motisha.
Sasa kama hivyo mwanangu blaza nini anaumwa fresh hapo mazingira kama hivyo hivyo.
Sababu naona tunavuta bangi lakini haina misingi yoyote.
Ushanielewa?
Naona vijana kibao wanapotea mshikaji wangu, watu wanakufa, watu wanaishia jela kwa sababu ukishavuta bangi inakupeleka tofauti. Mimi nakwambia, sababu mimi nishaona kabisa na yumba sasa hivi tuachane na bangi.
Tulia sasa, huko nayumba, huko nayumba.
Mimi nakwambia ukweli mshikaji wangu.
Tulia basi, mbona hivyo mwanangu? Sasa sikiliza nikupange. Kuna mission. Sawa.
Acha mzaisha.
Sasa.
Kweli?
Sasa mimi sitaki wewe uyumbe, afu damu yangu. Nafikiri mazingira ninavyoona naona mazingira F. Mazingira mimi naona F tu. Ushafahamu? Sasa wewe kama damu yangu, wewe kama mwanangu, wewe kama msela wangu, kamanda, safi au sio?
Ya maana hiyo issue.
Eh.
So mimi naanza kuitika maisha hapo, matokeo yake baadaye blaza zangu hakuja kuishi maisha ya shida kwa sababu mimi ananitegemea ujue.
Oh.
Issue ya maana vipi?
Hiyo pesa, hiyo pesa.
Tuna
Mimi nishaona
biashara au tuna bila wizi au issue ya nini?
wewe damu yako sikiliza sasa usi nakupanga na wewe.
Baridi, mimi nakusikiliza baridi.
Sasa sikiliza issue yenyewe lakini japokuwa ya hatari lakini na hela.
Issue gani?
Sawa. Inatakiwa tukapige kazi.
Kazi gani?
Takulipa ile na hela. Alafu kuna mtu ishamchora sana, ipo vizuri yani, kwa fresh. Yaani yeye ndio anahudumiwa fresh, yani kila kitu safi anakuwa fresh.
Mwanangu ujue hiyo mnaishi mwanangu na wewe.
Shasoma au mimi nakupanga damu yangu ile kule, hiyo huku.
Hii hapa. Hii hapa. Nipe michongo sasa.
Pesa za maana. Na sio hiyo tu. Na sio hiyo tu.
Mchongo gani sasa?
Mimi pesa yangu mimi kibao nao. Nampanga fresh tunafikia safi.
Fanya mchongo.
Ushasoma barida. Hii hapa.
Sababu mimi nishachoka maisha.
Hii hapa.
Hiyo, hii hapa, ile.
Hii huku. Ile pale. Nywe.
Right yo. Sio poa.
Baridi utancheki basi.
Hii hapa, hii hapa.
Yuko ile pale.
Hii yule pale. Ah.
Baridi mwanangu poa poa.
Safi Kishandu poa basi.
Baridi baridi.
Pamoja damu yangu.
Kishandu. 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 Lakini maisha haya nilionayo, bwana nijichanganye tu. Sio mtu anayefanya matukio anapenda. Baridi. Ngoja nikaweke viazi ndani manake naona tena michongo isha kwa sister mwenyewe atakuja kufanya hii kazi baadaye. Michongo ya hela.
Daniel, wewe ndo chanzo.
Shenzi.
Mimba au nyumba?
Daniel na mimba, acha masiala.
Bati ya nguruwe kuchimba mwogo bila jembe. We njoo. Unaendesha mambo kinyume na kanuni.
Huyo.
Oya, chukua bwana tuondoke bwana.
Bwana fresh.
Mjomba tuingie bwana tuondoke.
Unga pasta basi.
Baridi.
Gudi gudi. Winchi winchi wa.
Safi mjomba. Baridi.
Dadangu, wewe nguchukue kigoda, maana hapo mvua unaloa. Sawa? Basi ingia hata hapa barazani ili niweze kukuchukua kigoda hapo ndani, sawa?
Taratibu.
Karibu sana.
Shapoa pole.
Hii ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Unajua kila kitu kinapotokea haipaswi kumlaumu Mungu.
Kweli.
Unaposema mkufuru Mwenyezi Mungu au mlaumu, unakuwa umetenda makosa sana. Na mitihani kama hii unaweza kusema Mungu tunamshukuru. Kwa sababu huwezi kusema sijui kwa nini imetokea hivi nini na nini. Sasa unakuwa unamkufuru sana Mwenyezi Mungu.
Sasa kaka, kwa nini sasa unapenda ukuacha peke yako na wakati hali yako ndo kama hivyo, na unatembea unapepesuka?
Dadangu, wewe mwenyewe unaona kama hali ya maisha jinsi unavyoishi. Wale mimi ndo nawategemea. Na sisi kama huyu umuita Kishandu, mimi ndo namtegemea sana mdogo wangu. Yaani yeye akahangaike, mimi ndo nipate kula. Na mimi kama unavyoniona sina nyendo zozote na sina kazi yoyote ambayo na sasa hivi naifanya. Hivi kama unavyoniona maisha yangu ndo kama hivi. Sina msaada wowote na familia ina yoyote. Unajua kuna tatizo moja ambalo linanisumbua sana tena sana ndani ya nafsi yangu.
Tatizo gani?
Dada, unaona huu mguu?
Nauona.
Mimi nilipata ajali. Na huu mguu nimewekewa chuma katika mguu wangu. Na inahitajika pesa nifanyie operation nini chuma kitolewe. Na pesa hatuna, na kama unavyoona mazingira ya maisha yetu, atapata pesa wapi mdogo wangu? Na ndio maana matatizo makubwa yanamfika na yanamkuta huko mtaani.
Kishandu sio mkweli kwangu. Angekuwa angeleka ili jambo wazi toka muda. Bila shaka saizi ushafanywa operation. Lakini nakuahidi kitu kaka. Madhali umeniweka wazi, mimi nitakusaidia.
Nashukuru kwa hilo. Kwa msaada wako ambao umeamua kutaka kujitolea. Na hata mimi mwenyewe Julius akirudi kutoka mizunguko yake, nitajaribu kukaa naye kuzungumza naye.
Usijali kaka.
Maana
Julius, wewe kuumwa kwako haipaswi kwanza yeye awe mtu wa ajabu, awe yani aeleweki eleweki. Na kwa sio vizuri.
Sio kwamba Julius anapenda kufanya hivyo vitu. Na wala hapendi mimi kakake hivi jinsi ninavyosema. Mjomba! Mjomba! Mjomba, na leo.
Wewe. Wewe unaniita nini? Wewe.
Baba, wewe wewe mtu wa binadamu gani wewe? Sasa umuone kama huyu mgonjwa?
Wewe, afu mimi wewe unijui.
Hata kama sikujui ndio msukume sasa.
Umetoka wapi wewe?
Utajua wewe nilipotoka, ila wewe usiwezi kusukuma bwana. Yaani si ukoje wazee wengine. Muone mijicho yake hiyo. Bwana wewe unifanye chochote.
Mimi sitaki kupumbavu na mtu. Mimi sitaki mtu aniletee matatizo.
Mjomba.
Tulia, tulia.
Mjomba. Kwa nini umeamua kufanya yote haya? Kwa nini unafanya hivi mjomba?
Hivi wewe Unataka nini wewe?
Mjomba, unafikia wapi kuninyanyasa mimi?
Wewe unataka nini hapa? Ondokeni hapa.
Sawa mjomba.
Ondoka. Sawa mjomba nini?
Sasa mjomba, mimi nitaenda wapi na kata hapa ndo kwangu?
Uende wapi wapi? Kwako baba yako wewe. Sitakuonyesha maeneo. Nyie mbona wandazimu?
Mjomba, unataka kutudhulumu.
Sasa nakwambiaje?
Sema kama unataka kutudhulumu.
Tokeni.
Sawa.
Toka, toka, toka.
Tudhulumu.
Tokeni, tokeni, tokeni.
Haina shida.
Mimi sitaki. Sitaki maneno na nyinyi.
Asante sana mjomba.
Ndio nakwambia ili eneo. Wewe ushasikia mwanamke anakuwa na eneo?
Mjomba, mimi nasemaje? Wewe mimi utabaki kwa mjomba wangu. Sawa, japo wewe umeita mimi shetani. Nasema hivi, mjomba, mimi nakwambiaje? Wewe utabaki kwa mjomba wangu. Na kwani mimi mjomba?
Twende, achana naye.
Wewe utabaki kwa mjomba wangu na wewe si ndo mzazi wangu. Mzazi wangu mimi nani? Mjomba, hayo maisha tu. Mjomba, nasemaje? Mjomba, hayo maisha. Hayo maisha kama watu wengine leo umepata wewe, kesho na sisi tutakuja kupata. Si unaomba kutunyanyasa?
Achana naye. Achana naye.
Wewe utabaki kwa mjomba wangu na wewe si ndo mzazi wangu. Mzazi wangu mimi nani? Mjomba, hayo maisha tu. Mjomba, nasemaje?
Umepata nini hapa? Wewe sisha kwamba usipate pate.
Julius.
Blaza.
Julius!
Wewe.
Toka! Unataka kufanya nini?
Wewe. Toka.
Julius!
Toka.
Nipige mimi! Nipige mimi! Wewe mbabe. Sikiza nikwambie ndugu yangu. Jinsi alivyosaidia huyu dada, hata wewe usingeweza, na hata wewe usingeweza. Kijana wake kajitolea. Kile alichonifanyia mimi mjomba, kunitia vibao, Julius, hata usingenikuta mzima.
Mr. Charles. Mr. Charles. Mr. Charles.
Mr. Right, naambia wewe.
Oya mnadizi choo basi gari yako hiyo. Oya.
Jamani mwizi! Mwizi karibu.
Oya jamani.
Nishakwambia kitambo, yani mimi sitaki ukanyaga hapa nyumbani, lakini bado unakuja wewe. Unataka nini? Unataka nini?
Mimi Kishandu, yani nimevutiwa sana na wewe. Na hata hivyo, yani nahitaji tu unipokee moyo wangu. Yani ndio nishakupenda mimi Kishandu.
Unaniona maisha yangu nayoishi? Unahisi mimi nitakupa nini kwa wewe ulivyo? Maisha yangu kama unavyoona mimi nilivyo madabwada kila siku mangondo hivi kama unavyoniona. Wewe unafikiria mimi nitakupa nini? Mimi sifikirii masuala ya mapenzi. Sawa?
Kishandu.
Nishakwambia mimi sitaki. Nishakwambia mimi sifikirii masuala hayo, sawa? Tafadhali naomba nyanyuka uende. Mimi sifikirii hivyo vitu.
Nakuomba Kishandu, naomba nisikilize. Mimi sijakupendea eti sijui hela, sijui nini. Yaani mimi nimekupenda hivyo hivyo ulivyo. Ingawa wewe fukalai.
Simu yako si ulipata? Simu yako si umepata?
Kishandu.
Kumbe unataka nini?
Sawa, mimi simu niliipata. Ndio nimekuja kukwambia hivyo Kishandu, naomba unikubalie. Mimi utanitesa mwenzio, nakupenda. Kishandu.
Utakuja kupata shida tu katika maisha yako. Sawa? Yaani mimi maisha yangu ninavyoishi. Wewe si unaona maisha yangu jinsi yalivyo. Hebu angalia kwanza hapo ulipokaa mimi na wewe tofauti. Yaani unaona kabisa kama umekuja tu hapa mara moja. Hata kama mtu anatokea, anajua hapa sio kwenu. Yaani kama umekuja kutembea tu. Leo mimi naanzishaje uhusiano na mtu kama, alafu mimi masuala ya mapenzi vitu viwili tofauti yani.
Sawa. Kishandu, nakuomba nikubalie.
Yaani vitu viwili tofauti.
Nakuomba tu nikubalie Kishandu, kwa sababu mimi yani hisia zangu kabisa kwako.
Basi fresh. Wewe sio unataka nikukubalie? Mimi nimekukubalia, wewe ondoka.
Sio ndo kama hivyo.
Ah.
Sasa unanijibuje? Naomba tu nijibu vizuri Kishandu. Sawa, mimi nimekubaliana na hali yoyote kwako.
Isha kwambia.
Nakuomba nikubalie basi.
Utakuja kuumia tu bure.
Hapana, mimi nimeridhika kwa kila hali Kishandu, nakuomba.
Utakuja kuumia tu bure.
Mimi siwezi kuumia Kishandu, naomba tu nikubalie. Ili mradi nikiondoka hapa niondoke na jibu moja. Nakuomba nikubalie.
Unaye huruma kwa sababu unaanzisha uhusiano na mtu ambaye si mtu mzuri kwako.
Mimi kwangu wewe mzuri. Yaani mimi nitakubaliana kwa kila hali.
Kweli.
Kabisa. Sawa. Sasa Kishandu, mimi nashukuru kukubalia. Kishandu, mimi nafurahi kukubalia ombi langu kabisa. Na natumaini yaani nitakupenda zaidi ya hapo kabisa.
Kweli.
Kabisa. Kishandu, mbona univua eleni?
Ngoja nikamchekie, ngoja nikamrekebishie kwanza msosi tunarudi. Ngoja basi nikamrekebishie kwanza brother msosi.
Aya.
Alafu tuangalie mambo mengine yanakuwaje. Alafu tutakuja maskani.
Sawa. Nitakuja.
Baridi.
Mama! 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 Wewe nini bwana? Mama yupo. Nyota mama. Nyota. Nyota kafanya nini? Nyota. Nyota kachoma moto. Wewe sitaki masiara. Eti nini? Nyota kachoma moto. Sitaki masiara. Haki ya Mungu na hapa mama Nyota kachoma moto Nyota. Nyota kachoma moto. Wewe unaambia kwani wapi? Ngoja. Ngoja. Mwanangu wapi? Nyota.
Mimi siwezi bwana.
Fanya hivi. Zogo kufundishe bwana. Fanya hivi. Unasema iya. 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 Una like ama? Niambie. Poa, inakuwaje? Kama kawa.
Safi, naona upo.
Da, nipo hapa na napoteza mawazo kidogo. Si unajua kuna wakati unatakiwa upate muda wa kupumzisha akili. Ukija ukinikuta hata wewe mwenyewe utaona mtu kumbe amekaa huko atakuwa na jambo lake kichwani. Sawa? Unaelekea wapi? Unaona una ndoo umefika umekaa hapa.
Ah, mimi naelekea kuchota maji.
Unaenda kuchukua
Ila mandhari nimekuta hapa. Kulikuwa kuna jambo nataka nikwambie.
nini?
Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo?
Na mimba.
Wewe hayo ndio nayakataa mimi hapo. Njoo hapa. Njoo hapa. Unasemaje?
Na ujauzito wako.
Ujauzito? Ujauzito ndo nini?
Na mimba.
Ah. Sikia nikwambie mimi haya mambo hata siyafikirii mwenzako. Hiyo mimba ya nani?
Sasa kwani hapa mimi naongea na nani?
Itoe. Kama kweli ni ya kwangu itoe. Mimi sasa hivi sitaki mimi kulea. Wala maisha yenyewe yako wapi hayo ndio
Mimi sitoi mimba. Na wakati tunaanza mahusiano ulikuwa na maisha hayo, kwa mimi siwezi kutoa mimba.
Vipi?
Umenistua.
Nimekushtua nini sasa? Sawa. Sawa. Changamka basi. Changamka. Vipi? Ah ah. Wewe sasa ni mama mtarajiwa. Inatakiwa nikusaidie, sawa? Subhana heri. Njoo. Shikamoo. Wewe unanikumbuka? Leta simu hiyo, leta simu. Wewe njoo hapa, njoo wewe. Toa cheni hapa. Nivulie cheni. Weka hapa. Tembea. Tembea.
Usijali kuhusu hilo.
Yaani mimi nakwambia wewe inaniuma sana.
Najua kama inakuuma hata mimi mwenyewe, yani hata mwenyewe inaniuma sana unajua. Kwa sababu yule na mimi tulikuwa kama damu moja yani.
Yaani mimi yule Kishandu nikimpata yani kwenye uso wangu, yani natamani hata nimkamate nimmeze kwa sababu mtoto wangu mimi.
Mama, naomba yani usiongee sana kwa sababu unapoongea sana hata mimi inaniuma.
Wewe acha. Yaani imeniuma.
Yani unazidi kuniumiza. Umeona?
Imeniuma sana.
Yaani usijali kwanza, sawa?
Yaani imeniuma vibaya mno yani wewe acha kwa kweli.
Sawa.
Sipendi kabisa yani. Ehe, Kishandu simama hapo hapo. Usikii?
Nyinyi wasemaje nyinyi?
Wewe unasemaje wewe?
Oi, yapo.
Hujui ulichokifanya? Wewe kunifanyia hivyo wewe? Hujui ulichokifanya? Nakuuliza mwacha nyota wewe. Wewe yako unaondoka, sio? Kwa nini unanifanyia hivyo wewe? Unakaa sema kwani hujui ulichokifanya? Kishandu wewe ni kiukweli umefeli, unajua umefeli. Unajifanya hujui ulichokifanya.
Nini?
Umesahau. Ulikuja nyumbani unamtafuta Manyu. Leo hii anachomwa na moto kwa sababu yako wewe. Leo hii unasema yani ni nini?
Kishandu mwanangu umefeli sana.
Kwa nini unafanyia hivyo? Unajua umefeli eh? Yaani umefeli sana. Nakuuliza, kwa nini umenifanyia hivyo? Unielewi nifanikia mkubwa.
Wewe, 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 tulieni wewe, wewe. Wewe, wewe, tulia, wewe. Wewe.
Halo. Oh. Nisubiri hapo. Nisubiri hapo. Nishakueleza, nisubiri hapo. Eh? Okay, nakuja.
Karibu.
Hapana. Just.
Ongera.
Hongera pia na wewe.
Niambie.
Safi. Kumbe una ladha za kizungu eh? Ulikuwa wapi toka zamani we mtoto eh? Eti.
Hata mimi nashangaa kwa nini umewahi kuzaliwa.
Hapana.
Ndio.
Okay.
Za Kiswahili hazina hata maana.
Kuna kitu nakiona kama nimesahau kufunga mlango.
Kitu gani?
Mlango nimesahau kufunga.
Nitaenda usijali.
Ngoja sio na wasiwasi.
Subiri basi.
Kuna kitu ngoja nikafunge mlango Ngoja nifunge mlango.
Kitu gani? Usiende bwana, subiri kidogo.
Ngoja bwana.
Subiri.
Mlango ukifungwa ni nzuri zaidi.
Hata usipofunga pia ni nzuri, kwani wewe hujiamini?
Hapana, maana mlango nifunga mlango.
Poa.
Okay.
Nyinyi akina nani?
Haupaswi kujua. Tena ni heri ukutane na kundi la simba kuliko kukutana na sisi. Sikiliza mzee, na kama unatuletea masiara takuja kunyonga shingo yako. Niona.
Oya, malizeni tuondoke.
Wewe shetani, umerudi tena?
Shetani, nimerudi tena kwenye mbuyu wangu. Mr. Charles, mimi sio mtu wa masiara kama unavyofikiria. Rudia na tena leo kunipiga kibao chako ulichonipiga siku ile. Unachokifanya wewe hata Mungu apendi. Ujio wangu utakustua sana. Nimepata pesa, si kitu kingine, na sina muda wa kupoteza. Mr. Charles, mziki uliochokoza kuuzima uwezi.
Huyu mzee pesa zote anatumia na wasichana wadogo wadogo na kunyanyasa watu kwa ajili ya pesa zako. Nataka pesa. Nimepata pesa hapa ndani. Ujio wangu nimepata pesa. Ulichokifanya nyumbani kumtimua kaka yangu na mvua inanyesha. Mungu amekuona, amekusikia. Shetani nimekuja kwenye mbuyu wangu. Mr. Charles, mziki uliochokoza leo utatafuta kuja kuuzima. Over. Nipate roho yako au nipate pesa, Mr. Charles?
Chagua haraka.
Chagua moja, nitakuchinja mara moja. Goko.
Kishandu. Toa pesa mzee.
Kazi nzuri sana msichana.
Kishandu, subiri.
Sikiliza Mr. Charles, nataka pesa mimi.
Subiri nikakuelekeze.
Mimi nataka pesa, nitakuja kukuchinja.
Subiri nikakuelekeze.
Mimi nataka pesa.
Fanya haraka.
Goko! Peleka nenda kalete pesa.
Asema kuchekechekea wazee kama wale. Basi kitu huyo. Kuchekechekea wazee kama wale. Basi kitu huyo.
Goko, hakikisha bana. Inawezekana ukawa mtu mzima lakini ukawa na matatizo kwenye akili yako. Natamani nifanye vitu vingi sana juu yako. Mr. Charles, kama ulivyozungumza, mimi na wewe ndugu, dada yako alipokuwa hai, na mimi nathibitisha hilo leo kuwa wewe kuanzia leo sio ndugu yangu kabisa, unakwenda kuzimu. Ungezaliwa mwanamke, wewe ndio ungekuwa mama yangu. Wewe kunikataa mimi, nafanya hichi kitu, moyo wangu unaniuma. Wewe sio kunitenga mimi na kaka yangu Mr. Charles. Mr. Charles! Sikia nikwambie mpenzi wangu. Mimi hapa naondoka. Sawa? Mimi hapa naondoka.
Unaenda wapi?
Umeelewa?
Afu mbona uko hivyo?
Sikia. Ah, hamna tatizo. Kuna pesa hizi hapa hizi. Shika. Unamkabidhi kaka.
Kwani kuna nini? Mbona kuna
Nenda kamtibu kaka yangu. Nataka kaka yangu awe salama. Sawa, mimi naondoka.
wewe, ila zote umezipata.
Usitake kujua mimi naondoka. Sawa.
Sasa unaenda wapi? Basi niambie unapoenda wapi?
Mimi naondoka. Tutaonana Mungu akipenda.
Basi Kishandu basi.
Kwani mfanye nini?
Tulia.
Kwani mfanye nini?
Oya, rudi ndani.
Kwani mfanye nini?
Tulia, tulia.
Oya viongozi, rudi ndani. Mtibu kaka, hakikisha kaka yuko salama.
Ukitaka maelezo dada, utakuja kituoni.
Hakikisha kaka yuko salama. Oya, rudi ndani. Kamtibu kaka. Hivyo ndio ilivyokuwa. Na mpaka hivi ninavyokuambia, mimi nimehukumiwa kifungo cha maisha jela.
Pole sana ndugu yangu Shandu.
Unaelewa? Yaani hapa mimi sijui kama nitatoka leo wala kesho. Yaani mimi ni wakufa humu humu.
Hamna, usijali Shandu.
Yaani haki ya Mungu mimi nakwambia. Wewe unafikiri kama nimehukumiwa kifungo cha maisha jela, unafikiri mimi nitatoka naenda wapi?
Shandu, usiseme sana, utatoka tu. Mungu yupo atakutoa. Aidha mtu baki au ndugu yako aina yote atakutoa. Usijali kwa hilo ndugu yangu Shandu.
Jela ndo nyumbani. Kuanzia sasa hivi. Jela ndo nyumbani kwangu mimi.
Kishandu.
Kifungo cha maisha jela nafikiri nakwenda wapi?
Hapana Kishandu.
Hii mara yangu sasa hivi.
Shandu, usiseme hivyo, utatoka tu.
Over.
Nyumbani. Utakuwa nyumbani. Shandu. Simama. Simama hapo. Wewe utakuwa na majani, sawa? Mwanangu sasa unataka kukorofi sana huko ndani. Kumbuka kujela. Ukorofi hautakiwi. Wewe kama mtu wa kiume kaza. Sawa? Angalia mimi naongea mimi wewe.
Nakuelewa afande, nakuelewa.
Unaelewa sasa nakwambia? Kwa hiyo huko kama jela kukaza, sawa? Wewe utazama majani. Mwenzako atalima. Sawa?
Sawa.
Shanaelewa? Sawa?
Sawa.
Haya. Shandu. Wewe baba yangu mwanangu na sisi kwambia lima, sawa? Ninapokuambia kulima unalima.
Safi.
Mwenzako atang'oa atazama majani, sawa?
Sawa. Sawa afande, sawa.
Sawa?
Sawa afande.
Sawa, twende kazi. Wewe. Twende kazi vizuri.
Oya, kwa hiyo maana unioni unaporusha miti yako au?
Unasemaje?
Nakuuliza unioni unaporusha miti yako?
Nini?
Wewe unanijua mimi?
Mimi unajua?
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Mabishani. Mata pigani. Shandu, si huyu hapa huyu.
Ananipigaje na miti yake bwana?
Amna, yeye mwenyewe ndo kaka. Basi.
Tulia, tulia, tulia. Mnapigana. Nasogea pale. Mnapigana, mnapigana.
Basi tusamehe afande.
Unajua hapa ni kwenu? Kauli mbiu mnatambaa rais atatoa. Hapa ni kazi tu. Sawa? Mlishindwa kukaa mtaani mkatumia wizi na kukaa mlizoza kukaba watu.
Sawa afande.
Mkuja kukaa ndani huko. Hasa mtakiwa msema kuni. Kazi ndio hii. Hakuna kitu hata kuja kupigana ndani, sawa? Tulizeni akili, tulizeni akili, sawa? Sawa?
Sawa afande, sawa.
Haya. Nyuka mkarimu, nyuka mkarimu, nyuka mkarimu. Basi. Chaka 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 chaka. Chaka chaka.
Na mimi nitakuonyesha kuwa mimi nani jela hii. Utanitambua nani? Wewe mtoto mdogo tu, huwezi kunifanya chochote.
Ni mbuzi wewe mpumbavu, unalala hata kwenye chaka la simba wewe.
Sinalala kwenye chaka la simba. Nitakuja nikutie mzozo mpaka utakuja kushangaa.
Mheshimiwa, kuna mgeni hapo kaja, ana shida ya kuonana na wewe.
Naam.
Kuna ndugu yake anaitwa Julius, ni mfungwa na CC 420. Sasa alikuwa anahitaji kuonana naye sana. Ngoja kupata taarifa zake mkuu.
Alafu kuna lile faili la mfungwa aliyepotea. Vipi? Mpaka dakika hii hajafika ofisini. Nashindwa kuelewa sababu ya nini?
Sawa mkuu, kwamba linafuatiliwa na lipo katika mlolongo kupatikana muda wowote. Hapo awali.
Ana miezi mingapi toka atoroke?
Tupime kama ni mwezi mmoja na nusu.
Ndio maana ninasema huo uzembe. Jeshi la polisi kubwa.
Sawa mkuu, kwamba linafuatiliwa na lipo katika mlolongo kupatikana muda wowote.
Sawa, kwa sababu hapa ninapokuambia kuna mafaili kibao hapa ya watu ambao wengine wametoroka, lakini kesi zao tumezifuatilia zimeshindikana. Na kwa na hili lote tatizo linatokea kwenu nyinyi. Hamfuatilii inavyotakiwa. Nenda kampeleke akamwone mfungwa wake yule dada.
Sawa mkuu. Eh. Ndio ishaisha. Rudi chini. Rudi nyuma. Kae. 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 CC 420. Julius.
Nipo.
Nyanyuka. Kuna ndugu yako anaitwa Line, unamfahamu?
Namfahamu.
Unafahamu eh? Mwanzo kuongea dakika 5.
Uko wapi?
Mama dakika 5 sawa?
Ah, sister vipi? Za nyumbani? Kuna nini? Afu mbona sister unalia? Mimi sijazoea kuona ukiwa kwenye pigo kama hizo. Blaza mwacha wapi? Umauti. Umauti nani?
Na vipi kuhusu kaka?
Wewe niko peke yangu. Kaka mwenyewe yupo amefariki.
Na nani anaweza akakaa na mtoto kama nyinyi mnakuwa majeuri? Mimi sipendi kabisa. Kwa nini unapenda kunidharau? Haina shida. Nyie endeleeni kunidharau, lakini mimi ndo kaka yenu na mimi ndo nilikuleeni nyinyi mpaka mmefikia hapo. Leo mnafika kunidharau mimi au kwa sababu sina kitu? Haina shida. Endeleeni na maisha yenu.
Maisha yamebaki Julius. Unaisha gerezani. Mimi nabaki peke yangu. Wazazi wangu wote hawapo. Nitakuwa naongelea nini mimi? Nilikosea nini Mungu Julius?
Kaka.
Ndio.
Alikuwa anapenda ndugu yake haribike. Hata mimi sikupenda kakangu uwe hivyo. Hayo yote mjomba ndio chanzo cha kukufikisha huko. Na si mjomba angekuwa na upendo na sisi, yasingetokea yote haya Julius.
Sister, tutaonana Mungu akipenda. Sawa. Tutaonana Mungu akipenda. Sister, nenda, tutaonana Mungu akipenda.
Eh. Oya, Julius.
Nenda.
Eh. Ndio shaenda, nataka
Nenda sister. Tutaonana Mungu akipenda.
ndio shaenda mwondoke.
Hii hapa.
Mama mwende.
Hii hapa sister. Hii hapa.
Rudi rudi rudi. Rudi nani?
Hii hapa.
Rudi nani?
Tutaonana Mungu akipenda.
Rudi nani?
Mimi nitatoka tu.
Mama nenda, nenda.
Umesikia? Mimi nitatoka tu sister, wewe nenda.
Nenda.
Afande sikia. Mimi nitatoka tu dada yangu bwana. Hebu niongee na sister yangu bwana. Sister, tutaonana Mungu akipenda. Tutaonana Mungu akipenda sister. Ah, afande sio niongee na dada yangu bwana.
Rudi rudi rudi.
Afande, mimi ndio nilete mambo kama sister.
Shuka shuka ndani.
Wewe nenda, mimi nitatoka tu. Mungu akipenda. Ah, wewe sister, Mungu akipenda utatoka tu.
Rudi rudi.
Mimi nitatoka. Nitatoka tu. Yaani kibishi mimi nitatoka. Sister, wewe mwite.
Nenda.
Mwite
Nenda nakwambia.
Sikia. Mwite Juliano Upendo. Oya, afande.
Rudi.
Sister. Sister.
Haya. Haya, rudi rudi. Rudi ndani nakwambia.
Ah, sister. Ah. Sister. Ah.
Rudi ndani.
Sister, hii hapa.
Rudi ndani, rudi rudi rudi.
Sister, hii hapa.
Haya, nitakapokuja kuingia ndani nitakupa adhabu mbaya ujue.
Hii hapa hii. Hii hapa.
Rudi rudi ndani. Rudi ndani tafadhali. Rudi ndani tafadhali. Rudi ndani nakwambia tafadhali.